Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni bibi Zuhura. Bwana namzungumzia Zuchu. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Zuchu bwana ameamua kufanya kitu ambacho ni kama vile kutoa shukrani na pongezi kwa support ambayo ameipata kutoka kwa watu ambao wana mchango mkubwa sana katika career yake ya mziki. Tunafahamu kwamba Zuchu amefikisha mafanikio, amefikisha milestone kama tatu hivi au amevunja rekodi tatu akiwa kama msanii wa kike hapa Tanzania. Kwa mfano, kuna jambo la kwanza kabisa kufikisha views milioni 100. Hilo sio jambo dogo bwana, kwa msanii wa kike kufikisha views milioni 100 kwa upande wa Afrika Mashariki hakuna aliyefikisha historia, aliyefanya historia hiyo au kuvunja rekodi hiyo ni Zuchu peke yake. Lakini pia vile vile Zuchu amekuwa akishindana mpaka na big boys hapa Bongo kama vile kina Diamond pamoja na Harmonize, kwa sababu ndiye msanii pekee Zuchu ameimba akiwa kama solo artist na kufikisha jumla ya views milioni 100. Wasanii wengine wote hao wakina Harmonize pamoja na Diamond, ngoma zao ambazo zimefikisha views zaidi ya milioni 100 YouTube ni ngoma ambazo ni collaboration, lakini Sukari Zuchu ameimba peke yake na kafikisha views milioni 100. Kwa hiyo hiyo ni record ambayo Zuchu ameivunja. Lakini ukiachana hilo, Zuchu pia amefikisha views milioni, amefikisha streams milioni 300 katika page yake ya Boomplay. Yaani ndiye msanii pekee wa kike mwenye streams milioni 300 huko Boomplay. Umeona bwana? Yaani jumla hiyo ya streams milioni 300 huko Boomplay ni Zuchu peke yake. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Zuchu bwana amekuwa ndiye msanii ambaye anafanya vizuri huko YouTube. Sasa hivi ameachia kibao kinakwenda kwa jina la Sukari ambacho kimetoka miezi michache tu iliyopita, lakini mpaka sasa hivi kina jumla ya views milioni 30. Kwa hiyo sio jambo dogo pia. Ni mwenendo mzuri ambao Zuchu anaenda nao. Sasa kwa upande wa views milioni 100, hii ni ngoma ambayo imetoka miaka mitatu iliyopita, ni ngoma inaitwa Sukari. Na katika hii ngoma bwana ni kwamba Zuchu bwana amewashukuru watu wote ambao wamefanikisha huu mchongo, lakini hajamtaja DIRECTOR KENNY akiwa kama ndiye director wa hii video, unaelewa? Kwa sababu kitu ambacho kimefikisha views milioni 300 ni video. Video hii aliyeshoot ni DIRECTOR KENNY, lakini katika shukurani ambazo Zuchu amewashukuru watu wote ambao wamehusika na hii project, hajamshukuru DIRECTOR KENNY, kitu ambacho kimefanya watu waanze kujiuliza huko mitandaoni kwamba kwa nini hajamshukuru DIRECTOR KENNY, au ni kwa vile DIRECTOR KENNY ameacha kufanya kazi na WCB, sasa hivi amefungamana na Harmonize. Na pia vile vile inasemekana kwamba sababu ya DIRECTOR KENNY kutoka pale WCB au kuacha kufanya kazi na wasanii wa WCB akiwemo Diamond ni ugomvi ambao ulitokea kati yake na Diamond Platnumz. So kutokana na hilo basi Zuchu ameamua kuto kumshukuru hata director wa hii video ambaye ni Kenny, sababu tu ni kwamba hayupo tena pale WCB. So hiyo ndo story ambayo imekuwa ikitrend sana huko mitandaoni baada ya Zuchu kuposti kuhusiana na kutoa shukurani kwa video yake kufikisha views milioni 100 huko YouTube, video ya Sukari, ambapo Zuchu yeye ameandika hivi. Nataka nikusomea hapa ujumbe ambao ameuweka Zuchu kuhusiana na mafanikio ambayo ameyapata. Ameandika kwamba historia mpya imeandikwa leo. Viewers milioni 100 za Sukari zimenifanya kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufikia mafanikio haya kwenye wimbo wa peke yangu. Sukari was and still a masterpiece. Wimbo uliobadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa, na leo umeandika historia kubwa kwenye tasnia ya mziki wa Afrika Mashariki. Miaka mitatu iliyopita niliachia hii benga ya Sukari. Today I become the first solo artist in East Africa to ever reach this milestone of 100 million views on YouTube. Yaani anamaanisha kwamba leo ndo nimekuwa msanii pekee ambaye nimeimba nyimbo ya peke yangu na kufikisha views hao huko YouTube zaidi ya milioni 100. To my family, thank you so much. Haya ni mafanikio yetu wote tuliowezesha ukubwa wa hii project. I appreciate you. Akaendelea hapa akasema, I'm Tron. Hongera sana kwa utayarishaji wa wimbo huu wenye historia kubwa kwenye tasnia. Yaani huyu Tron sasa ndo producer wa hii ngoma. Umeona? Kwa amemshukuru Tron kwamba amekuwa ndiye mtayarishaji wa hii ngoma na amempa hongera zake kwa kufanikisha hii project. Huyo ni Tron ambaye ni producer wa hii ngoma. Pia vile vile akasema kwamba huu mwaka bado haujaanza, naamini kwamba ndani yako kuna makubwa mengi sana watayashuhudia kupitia collaboration zetu. Yaani ameahidi Zuchu pia kwamba kuna mengine mengi tu mazuri yatakuja kupitia collaboration ambazo wanazifanya, yani pale wanaposhirikiana kufanya kazi. Lakini pia vile vile akasema kwamba bwana Gogumaga Liza, kaka, wimbo usingekamilika bila mchango wako wa mwendo na mixing kali, thank you so much kaka. Pia vile vile amemshukuru Liza ambaye ndiye ambaye amefanya mixing ya hii ngoma. Kwa hiyo which means kwamba Liza bwana ndiye amefanya mixing, Tron ndo aliyeproduce. Kwa hiyo amemshukuru Liza, amemshukuru na Tron. Alafu pia akaandika pale WCB for life, WCB Wasafi. Thank you always for being in my crazy idea, for believing in my crazy ideas Biggie. Alafu akamtagi pale Diamond Platnumz Simba. Pia vile vile amemshukuru Diamond Platnumz kwa kuamini katika idea zote ambazo Zuchu anakujaga nazo. Kwa hiyo hapa Zuchu amewashukuru watu watatu. Amemshukuru Tron ambaye ni producer wa hii ngoma, amemshukuru Liza ambaye ni mixer, amefanya mixing ya hii ngoma, lakini pia vile vile amemshukuru Diamond Platnumz, lakini hajamshukuru director wa hiyo video. Umeona bwana? Director wa hii video bwana hajashukuriwa. Sasa wadau huko mitandaoni wameanza kuuliza bwana Zuchu, mbona hujamshukuru Kenny ambaye ndo director wa hii video? Lakini ndo amepita katika page ya Kenny. Of course Kenny yeye bwana amempongeza Zuchu kwa kazi ambayo walifanya pamoja. Kenny ameposti picha wakiwa wako behind the scene wakati wanashoot hii video, lakini pia vile vile ni kwamba Kenny bwana akaja akaandika hapa chini kuhusiana na huu wimbo wa Sukari. Kenny ameandika hivi: nimefurahi sana kuona video ya Sukari imefikisha watazamaji milioni 100 kwa muda wa miaka 3. Hongera kwa WCB Wasafi pamoja na Zuchu kwa rekodi hii, Mungu awabariki. Pia Bajuni H Bajuni kwa kukubali kuwa Video King humu ndani, ulitisha sana. Umeona? Kwa hiyo Kenny amemshukuru, amempa pongezi Zuchu kama artist wa hii ngoma. Amewashukuru pia WCB kwa kumpa nafasi ya kushuti hii ngoma. Amemshukuru pia Bajuni kutumika kama video king katika hii ngoma. Umeona bwana. Alafu akaendelea kuandika hivi: timu nzima iliyofanikisha video nzima ikafanyika katika mazingira rafiki na salama. Hakika tulijituma sana. Yote ni kusukuma ndoto za kila mmoja wetu kufikia pale ambapo alipopanga kufika. Na naomba tusichoke kupeana nguvu. Team stylist, dancers, model, drivers na washukuru. Mungu awabariki kila siku. Love you. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa wadau bwana huko mitandaoni bwana wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na hii issue kwamba Kenny bwana hajashukuliwa katika posti ya Zuchu na vitu vingine kama hivyo, lakini Kenny mwenyewe kama director wa hii video ya Sukari ambayo ime trend na imefanya vizuri, imefikisha views zaidi ya milioni 100 huko YouTube, amemshukuru Zuchu na amempa pongezi kwa mafanikio hayo. So Zuchu bwana hana baya na Kenny, japokuwa hakumshukuru katika peji yake. Zuchu hana baya naye, maana Zuchu amekuja kucomment hapa wiki tatu zilizopita kupitia ukurasa wake katika ukurasa wa Kenny. Baada ya Kenny kuweka hii posti, Zuchu amekuja amecomment pale, ameandika kwamba director mwenye ngoma zenye views milioni 100, congrats kaka. Umeona bwana. Kwa hiyo Zuchu amekuja kumpongeza Kenny kama director ambaye ana ngoma nyingi tu ambazo zina views zaidi ya milioni 100. Na hiyo ni kweli kwa sababu Inama ameshoot Kenny ina views milioni 140 na kuna ngoma ambayo amefanya Diamond na Innoss'B ameshoot Kenny ambayo ina views milioni 200. Umeona? Lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine tena na views zaidi ya milioni 100 ya Diamond ambayo amefanya na Koffi inaitwa Wa kama sikosei, na yenyewe nao pia Kenny kashoot. Ngoma ya Sukari ameshuti pia Kenny ambayo na yenyewe nayo pia ni mbonge moja la ngoma lina views milioni 100. Umeona? Kwa hiyo Kenny ndiye director pekee hapa Bongo mwenye video zaidi ya tatu ambazo ameshuti video zaidi ya tatu ambazo zote zina zaidi ya views milioni 100. Kwa hiyo Zuchu amekuja ku acknowledge hilo na kumpa sifa zake na kumshukuru vile vile. So hakuna ubaya kwa wadau ambao walikuwa wanalalamika kwamba Zuchu hajamshukuru Kenny na nini. Zuchu ameenda kucomment katika page ya Kenny, japokuwa katika page yake hakumtag wala kumtaja. So it is what it is. And mimi nafikiria kwamba kila kitu kiko poa, everything is fair. Wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.